Abdalla Makata.
Ilikuwa kwao ni hapa, maana alikuwa ni mke wa babu, ndio mlezi wangu mimi, mama yake mwa Abdalla Makata na Saidi yupo mwana ya Abdalla Makata ambaye Said Makata na Shekhe Muhammad bin Ayubu, nyumba yake ni ile pale.
Hii hapa mbele yetu.
Ni nyumba hiyo tumeienzi tu, kwa sababu shughuli zote za maulidi za nini zote tunazifanyia hapa nyumba hii hapa.
Okay.
Na hapa shekhe wetu tunaomjua hapa ni mwalimu Ramadhani Mabruki, ndio mwalimu wetu aliyetusomesha sisi Ramadhani Mabruki, ndio mwalimu wetu, shekhe wetu tulionaye hapa mji huu wa Mnyanjani.
Naam.
Ndio mwalimu wetu huyo tusomeshe na kiamta niyo hapo ndo tulosoma sisi mpaka hapa tulipofika, wana wetu wasoma na wajukuu.
Mnyanjani.
Mnyanjani hapa kulikuwa na watu wazima wengi tu, lakini si wajua wengine, lakini kwa kuwa niliowaona hao nimewaona, nashukuru alhamdulillah.
Naam.
Au kina Muhammad Msuo ni baba zangu mimi, wameweza kutoka na babu na Haji Msuo hao, na huyo Mwalimu Pera ni mjomba wa baba pamoja na mamake, na wenyewe wakahamu, silikuwa ni mwalimu atembea kila mahali.
Naam. Naam. Harakati za tano umeziona ukiwa mdogo?
Nimeziona, sikuziona hivyo, lakini nimezungumziwa wakati alipokuja Nyerere. Nyerere alipokuja hapo mara ya kwanza atafuta vitu wakati nilozaliwa 54.
Naam.
Alafu baada ya kupata madaraka hapo ni sitini ngapi? 62, 60 pale akapata madaraka na wadogo zangu waliozaliwa wakati huo pia, na akaja akakaa na wazee, wazee wakamfungisha Ramadhani hapa mji huu.
60, 60. Naam. Naam. Hapa.
Kuna baba mmoja alikuwa akaitwa Mzee Zengo. Nyumba hiyo ya Mzee Zengo na watu wazima waliokuwako ndio waliomuenzi Nyerere, na mzee alikuja naye Hasani, mzee Alikombora,
Naam. Alikombora skuli ya dua ndio alisoma Qur'ani yeye hapa, mjomba wake na Mwalimu Kihere. Taibu.
hasa Mwalimu Kihere na huyo mzee, hao ndio walikuja na Nyerere, walikuja zungumza na wazee wa hapa. Kuna mwana ya Kiafrika kanakuja ataka uhuru, haya atamuondoa mzungu, kwa hiyo Mwingereza tutamuondoa, hawa huyu ndiye tutakayebaki naye kwa kuwa ndio rais wa Tanzania, sisi tupate jifariji wa Afrika nasi tupate kuwa na haki zetu, unaona.
Naam. Naam.
Sasa huyo mwalimu mzee Alikombora ndiye alikuja naye akaita watu, akaikwa watu, wakaika baraza, wakamkubalia. Hatapataje wengine, Machui utapelekwa wewe, Pangani utapelekwa, kila mahali, lakini hapa sharti sisi tukufanyie sisi shughuli zetu sisi, ndio utakapokwenda kubaliwa huko.
Taibu.
Maana siku hizo ndio kina Shekhe Ayubu, labda kina Shekhe Mwadi Ayubu, hao ndio walikuwa ni wa, mimi naelezewa tu na baba yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu wa tano, Abdalla Makata na huyu baba Makaumali, kina Shekhe Mwadi Ayubu ndio waliomkubali na wazee wenzi wao wa mji humo mjini, kila mzee Suwaka hao walikuwamo humo.
Naam.
Ndio walikuwa watu wa mji, watu wazima hao. Sasa kulikuwa na UTP, kulikuwa na TANU. Wa UTP walikuwa huko, lakini kitu cha kwanza wale watu wa UTP ndio walikata kadi za TANU kuliko wale wana TANU wenyewe, lakini kwa kujificha mpaka ilipokuwa kashapata madaraka wote wakaona sisi kadi zetu hizi za TANU tumemkubali rais na tutakuwa kitu kimoja. Ndio alipochukuliwa akaja akafungishwa Ramadhani, akashinda kutwa mpaka jioni, akapigwa futari na nini akapewa, alafu asubuhi akafanywa hicho kisomo, akachinjiwa mbuzi, akabaruka damu, akaruka damu mzee, akafanywa dua nyingine, akaambiwa haya, sasa safari tutakuruhusu muda wa siku 3, alikuwa mjuu afanywa shughuli hizo,
Subhanallah. Subhanallah.
afanywa shughuli hizo. Kwa hiyo
Wallahi si tumekuja tukujua kama tutakukuta wewe hapa.
mnichukulia kuombea tu, mbona pana gani sikukuu hii, maana watu wakapata
Alhamdulillah, alhamdulillah.
nikachungulia. Kwa hiyo wageni huu mbona pale kwa memwanasha jamaa zake nini, ndio kilichonitoa tu nyumba ile ilikuwa kwa simama pale.
Alhamdulillah. Kwa umemaliza kisa chote.
Nimemaliza.
Jazakallahu khair. Nakushukuru sana, shukuru sana mama.